Na kueleza
Zaylissa ndio nani? Zaylissa ndio nani?
alikuwa mke wa Manara.
Haiwezi ndoa kudumu. Zaylissa dini hana. Zaylissa hajaenda madrasa. Zaylissa hajawahi kusoma Qur'ani. Bwana, wewe unafikiri unamuoa Zaylissa ndoa itadumu? Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume, oweni wanawake kwa mambo matatu. Kwanza dini yake. Dini, mali, unaona bwana, ndio muoeni huyo mtu. Sasa wewe unaenda unaoa, matatizo yake ndio haya. Matatizo yake ndio haya. Unaenda kumuoa mtu alikuwa anacheza mziki. Mtu anamcheza mziki mwenzie huko. Waishaelewana, waishafanya mambo mabalaa, matokeo yake ndio haya. Nataka nishauri tu kila anayetaka sasa hivi kuoa, basi arudi amuombe Mwenyezi Mungu istighfar, aswali raka mbili kumuomba Allah kabla hujaamua kufanya kitu. Naam. Alafu ujue sisi umri wetu umeenda. Kuna umri unafika wakati fulani unaamua kusema sasa nataka kuoa mtu wa umri wangu. Unaona bwana Kwamba nioe mtu wa umri wangu. Ukitaka kuoa macheki bob utapata matatizo. Unaweza kumuoa mtu, baada ya kumuoa ukampeleka sehemu alizokuwa hajui ukamuonesha, unaona baadaye anakuja na kugeuka, matokeo yake ndio hayo. Lazima wakati unapotaka tuoe tufanye istighara, tumuombe Mwenyezi Mungu msaada. Msaada kumuomba Allah upo. Naam.
Vipi kuhusu sawa. Manara, kuna ujumbe ambao ameuandika mtandaoni kuhusu ule mwanadada kutoka Zanzibar baada ya kujitokeza kwamba anataka kuchukua nafasi ya Zaylissa pale kwa Manara. Manara ameandika anasema kwamba bahati mbaya sana mimi huwa anakuwa wa mwisho sana kuona mambo ya mitandao. Akasema kwamba nimekusikia dada na nashukuru kwa hilo, ila una bahati mbaya. Kwa sasa nimebanwa mno na majukumu ya kikazi na biashara ambazo zitanifanya niwe nje kwa muda mrefu kidogo, ila nakuombea na inshallah, nakuombea dua inshallah utapata mume bora kuzidi mimi.
Ni dua nzuri. Ni dua nzuri. Hajakosea Manara, ni dua nzuri. Ni dua nzuri.
Lakini yule mwanamke umemuonaje kwanza?
Inabidi kwanza Manara afanye istighara. Si nimekuambia hapa kwamba utapata mume mzuri, maana yake Manara anamtakia yule mwanamke apate kheri, mwanaume mzuri. Maana yake Manara hataki kuingia kichwa kichwa. Kwanza anataka muombe Allah apate ufumbuzi, kwa sababu hii tu mtu kajitokeza mitandaoni ndio inakuja kumkuta haya aliyemkuta. Kwa hiyo Manara kajibu vizuri kabisa. Mimi nitegemea Manara anajibu labda nitaleta mahali, lakini hayo maneno aliyosema, kasema maneno mazuri kabisa. Na anastahili pongezi, anastahili kuombewa dua kwa haya aliyosema. Naam.
Okay. Lakini labda Manara angefungua moyo wake akamchukua yule mwanadada, ungemuonaje?
Huwezi sasa kujua moyo wake ni upi. Inawezekana katika kupata mume mzuri, inawezekana mume mzuri ni yeye. Huwezi kujua ni kitu gani. Kwa hiyo hiyo tumwachie Manara na huyo dada. Naam.
Lakini labda yule mwanadada kama hivyo, Manara amesema kwamba anamuombea heri, dua, yule dada apate mume mwema.
Naam.
Labda yule dada anaweza kawepo kwenye hali gani? Labda ameumia, kwamba labda Manara,
Kwa kuwa yule dada aliomba na yule dada ni Muislamu, na hii dua ya Manara ni dua imepitia kwa Allah, na na uhakika yule dada anamuogopa Allah. Kwa hiyo dua hii yule dada ataichukua tu. Anaona dua hii inshallah Mwenyezi Mungu atanipangia mume aliyekuwa mwema.
labda ingetokea Manara akampokea yule, akamchukua yule dada, labda amani ingerejea kwa Manara zaidi ya ile amani labda iliyokuwa kwa Zaylissa.
Naam. Na hawezi yule Manara akamchukua yule dada, kwa sababu unajua tena kutokana na hali, usifanye mchezo kuachana na mtu ghafla alafu unaachana na mtu ambaye alikuwa katika moyo wako. Umenielewa? Kwa hiyo jambo hili ndio nimekasema Manara majibu aliyoyatoa ni majibu ambayo ni mazuri kabisa, yanastahili pongezi, yanastahili sifa. Hawezi tu kuibuka Manara. Hii sio kwa Manara, hata kama wewe huwezi tu ghafla tu wapap unataka kufanya hili jambo wakati hili jambo bwana ile inatakiwa kuleta fikra kubwa sana. Naam.
Sheikh Firdaus, umekaa na Mazinge baba ambaye amekuwa akitulea wengi na kutupa imani. Anapotoa maneno ya kukutia nguvu na kwamba nimekuwa kijana ambaye umekuwa ukifanya dua na kuombea watu wengi, unajisikiaje, unapokeaje maneno ya mwalimu wako hapa? Karibu.
Alhamdulillah, wallahi napata furaha, lakini pia napata uzito kusema mbele ya Sheikh Mazinge mwalimu wangu, lakini pia napata kujiappreciate dhidi ya kile ninachokifanya. Na dua ambazo tunaomba hapa, maji tunayoyatoa hapa, mafuta tunayoyatoa hapa, havisaidii chochote ila kwa idhini ya nani? Ya Allah. Yani bila Allah hajataka haliwezi kuwa jambo. Sheikh Mazinge unaelewa? Yani bila idhini ya Allah kwamba Allah ameamua jambo liwe, haliwezi kuwa. Kwa inshallah mimi na matumaini nitasema inshallah, natamani pia kuendelea kusema na nyie, na tunajifunza kutoka kwa Sheikh Habib Osman Mazinge. Basi yamaliziwe maswali hayo ambayo Sheikh Mazinge anaendelea kuulizwa, na dua zetu zipo, ni kila siku tunafanya, lakini dua kubwa Jumapili mpaka watu, na hapa sisi hatubagui Waislamu, wasio kwa Uislamu, wapaga, mpaka hata kama uko na dini, sisi hatuko namna, sisi ni wamoja. Mpaka watu wakubwa wanakuja, wasanii mbalimbali wamekuja. Hata Mazinge kashtuka alipomuona yule Zuena, msanii mmoja anaitwa Zuena wa Diamond, yule msanii kapiga juba, sio Muislamu lakini kaja katika dua, na imekuwa ni desturi yake, mkipata fursa zungumzani naye.
Sawa. Sheikh Mazinge, ni sahihi kwa Muislamu kwenda mtandaoni kujisifia kwamba bwana mimi naswali sana, naswali swala tano? Hii unaiwekaje Sheikh Mazinge?
Wanaweza kwenda kama kuna watu walikuwa wamempiga kijembe. Maana huwezi kwenda mtandaoni bila kupigwa kijembe. Nafikiri wale jitokeza, inawezekana labda alisikia akaona basi akaufahamishe umma kwamba huyu anasema si swali, mimi naswali swala tano. Yule ya kwenda kujinani, wewe amekwenda kusema, maana yake yule anasema neno vile anasema uongo, mimi naswali. Naam.
Okay. Sawa. Unakuta mtu anaswali lakini anatangaza labda vinywaji. Hii ina shida au haina shida?
Unajua swala ikisaliwa vilivyo inamkataza mtu maovu. Inawezekana hii swala ikaja ikamkataza. Inaweza taratibu taratibu inaweza ikaja ikamkataza kwamba swala na pombe haitaki. Swala inakataza maovu. Kwa hiyo ukiacha kuswali maovu yanaongezeka, lakini jinsi unavyoenda yale maovu yanakwenda yanapungua. Basi anavyokwenda inshallah iko siku anaweza akaacha akarudi kwa Mola wake.
Okay. Sawa. Tumemwona Zuena wa Diamond hapa amefika hapa, lakini yeye sio Muislamu. Unamwambiaje labda?
Mimi sina cha kumwambia isipokuwa akifika hapa basi amuombe Allah kile anachotaka kukifanya, Mwenyezi Mungu atampa. Na kituo hiki kinakusanya watu wote, cha Firdaus, watu wote, kinakusanya watu wote, na kama alivyosema kijana Firdaus kwamba hapa haombi mafuta wala maji, hapa naomba Allah. Hapa naomba Allah. Alafu jana nimeona Uyoya amegundua mafuta yake na yeye.
Irene Uwoya.
Uyoya anasema yanazuia uzee. Sasa si njaa hizi jamani. Jamani hizi si njaa kweli hizi. Eti kasema amevumbua mafuta yale yanazuia uzee. Mimi nikamwambia akampe babake kwanza. Babake si mzee, arudi ujana. Hizi njaa zingine hizi jamani. Yaani mtu anataka kwenda kuchomwa bila sababu yoyote.
Wanajitafutia shida.
Wewe maumbile ya Mungu unaweza kuzuia kweli? Mbona hajavungua mafuta ya kuzuia period? Mbona hajazuia? Angevumbua na mafuta ya kuzuia period, wanawake wasiende katika ezi zao. Sio unavumbua tu kuzuia uzee. Hii ni kumchezea Mungu. Hayo unajua mambo mengine tunafanya, siku Allah atakasirika, tuliyekuwemo na siyekuwemo, yote inatukumba. Yaani hasira ya Mungu inavyokuja, akaona ya mambo ya waliyekuwemo na asiyekuwemo.
Waliokuwemo. Allahu Akbar.
Wewe unawezaje kutengeneza mafuta ya kuzuia uzee wewe? Unawezekanaje wewe? Inawezekana kweli? Mwandishi wa habari sema kweli, inawezekana? Njaa ndio hizo njaa. Haya, yule huyo ana njaa gani haya? Ana njaa gani yule? Hebu sema. Hivi hawa wasanii sema wana njaa gani yule? Huyo ana njaa ya kusema uongo. Huo uongo hata mtoto kazaliwa leo anajua huyu ya uongo. Mtoto kazaliwa leo haja kitovu akijaanguka, ukimwambia maneno haya anasema huyu katika ibilisi wa kwanza ni maneno haya. Haya maneno, yani huu uongo hata ibilisi hawezi kuongopa huu. Ibilisi si ndo kalani wala Mungu, hawezi kuongopa uongo kama huu. Maana kuna watu wanaongopa wanamzidi mpaka ibilisi.
Mafuta yanazuia uzee. Kayavumbua sijui jana. Si mtihani, si njaa hizi.
Haya, kuna mmoja mwanasiasa anasema kwamba bora kinuke tu. Sasa unapokuwa unaona haya maneno unapata picha gani?
Yule nafikiri mtihani sana.
Allah.
Mimi naomba kisinuke.
Alhamdulillah.
Naomba kisinuke kwa sababu labda we huwa una watoto, utakwenda nje. Sisi wenye watoto ndio tutapata shida. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kisinuke. Kisinuke kabisa.
Kwa kumalizia, unazungumziaje amani yetu ya taifa letu la Tanzania kiujumla?
Amani tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mama hekima. Hakuna binadamu asiyekosea. Hakuna binadamu asiyekosea. Hakuna hata binadamu asiyekosea. Unajua Wakristo, unaona Wakristo wote duniani wana itikadi kwamba Yesu ni Mungu. Lakini kuna siku moja Yesu alikuwa na njaa. Akasema niende kwenye mti labda atakuta matunda. Alivyoenda akakuta ule mti hauna matunda. Kwa hiyo yule Mungu naye alikosea kwa sababu alishindwa kujua kwamba msimu huu una matunda. Kwa Mama Samia, serikali yake, wao ni binadamu, kuna kuteleza. Sasa wanapoteleza basi tuambiane kwa maneno yalikuwa mazuri. Mama Samia, tulikuwa umetuahidi barabara ya kutoka hapa Kilwa mpaka sehemu fulani. Sasa mama, yamekuja maji yamepitia. Tunakuomba mama, basi mwaka huu tujengee hii barabara. Lakini ukianza kusema oh kitawaka, hayo sio maneno. Na yule mama kwa kuwa na hekima na yeye atajua kweli niliwaahidi watu wangu itajengwa mpaka sasa, na yeye anaona aibu, lazima alifanye lile jambo. Lakini katika watu waliofanya makubwa ni pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anastahili kufanyiwa dua, na anastahili hii dua kufanyiwa sio yeye, serikali yake yote. Nchi ikiwa na amani, nchi itastarehe. Nchi ikiwa na amani, wafanyabiashara wastarehe. Nchi ikiwa na amani, watoto watastarehe. Nchi ikiwa na amani, wafanyabiashara wote na watu wengine watafanya mambo yao kwa utulivu. Lakini kivuruguka amani kama wanavyosema watu, sijui kianze,
Hata dua tutofanya hapa.
hata dua zitakuwa hakuna.
Hata msikitini hatuendi.
Watu angalia, wameenda juzi kwenye mpira Al-Masri, unaona bana, vita vinapigwa pale, hata ile mechi isingekuja kuchezwa hapa, lakini kutokana na amani iliyokuwepo, watu wamestarehe kutokana na amani iliyokuwepo. Watu wanaswali idi zao, watu wanaswali kama hivi. Inakuja hii sikukuu ya Pasaka, utamuona kabisa Kamanda Muliro anasema kabisa, nimeimarisha ulinzi katika makanisa, atakayethubutu ataingia kwenye mkono wa sheria. Pale anatekeleza amani. Kwa sababu gani? Wakristo wawe na amani kama walivyokuwa amani watu wa dini nyingine. Maana yake nchi haina ubaguzi. Kwa hiyo amani haimuhusu Mkristo wala amani haimuhusu Muislamu. Amani inatuhusu sisi sote tunaoishi katika nchi hii, hata wasiokuwa na dini, amani inawahusu.
Neno moja kwa Mufti wa Tanzania ambaye anazidi kufanya mambo mengi mazuri, anapatanisha watu wa Kristo lakini pia Waislamu. Kuna muda wanakusanyika pamoja kwenye sehemu mbalimbali.
Sisi tunamwombea dua mufti wetu, tunamwombea dua, na pale ajue yeye yupo anaiwakilisha, anawakilisha Uislamu katika nchi hii. Jitihada anayofanya ni kubwa. Yale mambo ya zamani yale ya kusema sema sijui BAKWATA imefanyaje, sasa hivi hakuna.
Mashaallah.
Na mufti akiwaita Waislamu wanajitokeza, tunamuunga mkono kwa dhati na tunamwombea dua kwa Allah, Mwenyezi Mungu ampe umri. Mimi mufti ni shekhe wangu, ni rafiki yangu kipenzi, na mashehe wote kina Alhadi, kina shehe wa mkoa, mashehe wote wale maulamaa wote wa BAKWATA, alhamdulillah. Sasa hivi hakuna mgongano sijui nini. Sasa hivi hata ikitokea ghafla tunakuwepo wote, wahadhiri, anakuwepo mufti, wanakuwepo. Huu ndio Uislamu unavyotaka. Kikubwa ni kumwombea dua yeye mufti wetu na uongozi wake, maulamaa, bwana, na taasisi yake ya BAKWATA, na inshallah tunaomba huu utulivu uliokuwepo katika nchi hii, Waislamu wote Basi Mwenyezi Mungu auendeleze mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapoamua kutuchukua sote. Amin.
Amen.
Maliza. Kwamba sasa twende.